Moja kwa moja Sports AM ianze na mahojiano na gwiji ambaye niko naye hapa, nikianza kwa kusoma wasifu wake, na nikiwa nasoma wasifu wake director Simon atakuwa anapitisha picha zake watu wanamuona. Naanza kama ifuatavyo. Alizaliwa Desemba 27 mwaka 1959 huko Pugu Kisarawe mkoani Pwani, kabla ya kupata elimu yake ya msingi na sekondari katika shule ya Kibasila iliyopo Chang'ombe, Dar es Salaam. Kisoka alianzia timu ya watoto wa kota za polisi Kilwa Road, ambako baba yake marehemu Shaban Pazi alikuwa afisa wa jeshi hilo hadi cheo cha inspekta. Baada ya baba yake kustaafu, akahamia Majumba Sita alipojenga nyumba yake mwenyewe, na ndipo alianza kuchezea timu nyingine ya watoto Mogo huko Majumba Sita. Na siku moja walikwenda kucheza mechi ya kirafiki na timu ya Kisarawe Sports Club, akakutana na Ezekiel Grayson Jujuman ambaye baadaye alicheza Simba na Yanga, sasa marehemu. Jujuman alivutiwa na kipaji chake, hivyo akawa anamwalika akachezee timu yao Kisarawe, jambo ambalo lilimjengea umaarufu wa mapema. Na siku nyingine akaalikwa kwenda kucheza timu ya Tingisha ya Gongo la Mboto pia. Baada ya kudaka vizuri katika akaalika kwenda kucheza timu ya Tingisha Gongo la Mboto mechi ya kirafiki dhidi ya timu ya Sungura Textile. Baada ya kudaka vizuri katika mchezo huo, uongozi wa timu ya Sungura iliyokuwa ligi daraja la tatu ukaenda nyumbani kwao kuomba kumsajili na ukamsajili, na moja kwa moja akaajiriwa kiwanda cha nguo cha timu hiyo mwaka 74. Baadaye mwaka huo Sungura Textile ilikaalikwa kwenda Mtwara kwenye mechi maalum za sikukuu ya Christmas ambako alicheza dhidi ya timu maarufu mkoani humo enzi hizo Nyota, wakati huo ikiundwa na wachezaji mahodari kama Mohamed Chuma na Majojo Mkandinga, na timu nyingine ni Bahari ambayo ilikuwa ina wachezaji mahiri kadhaa akiwemo Juma Mkambi Jenerali, wote sasa ni marehemu. Baada ya mechi hizo ndipo akasajiliwa na Nyota mwaka 76 na kuajiriwa mamlaka ya Bandari waliokuwa wamiliki wa timu hiyo, ambako alicheza mpaka mwaka 78 alipokwenda kuwa mmoja wa waasisi wa Majimaji ya Songea kwani Ruvuma. Mwaka 1981 alikwenda kujiunga na Coastal Union ya Tanga, lakini mbele ya mlinda mlango Saidi Jeki akaambulia kudaka mechi moja tu, hivyo akarejea Majimaji mwaka 82 na kufanikiwa kuipandisha ligi daraja la kwanza, sasa ligi kuu mwaka 83. Ilipopanda Majimaji akasaini kucheza ligi kuu mwaka 83, lakini baadaye akakutana na viongozi wa Simba wakamshawishi kusaini kwao pia, na hivyo ikamponza kufungiwa msimu wa 83. Alianza kuidakia Simba mwaka 84 baada ya kumaliza adhabu yake, na mwaka 85 akasajiliwa na El Hilali ya Sudani, hii ambayo iliipiga Yanga 2-0 juzi. Alicheza hadi mwaka 88 akarejea nyumbani, akajaribu kwenda Simba kuomba kurejea, lakini wakamkataa wakidhani uwezo umeshuka. Akaenda kujiunga na Pilsner ambako baada ya kufanya vyema akasajiliwa tena Msimbazi mwaka 91 alikocheza hadi mwaka 92 akaachwa. Akaenda Pani Afrika mwaka 83 ambako alicheza hadi mwaka 95. Akahamia Afrika Kusini kujiunga na Witbank Black Aces ambayo sasa inajulikana kama Mpumalanga Black Aces alikocheza hadi mwaka 98. Akahamia Indonesia kujiunga na Persiraja Banda Aceh aliyoichezea hadi mwaka 2003 alipoamua kustaafu soka. Amekuwa mlinda mlango wa timu ya taifa tangu mwaka 77 hadi mwaka 1991 na alikuwemo kwenye kikosi kilichocheza fainali ya kwanza ya Kombe la Mataifa ya Afrika, wakati huo fainali za Kombe la Mataifa Huru ya Afrika mwaka 1980. Mwamba Iddi Shaban Pazi, huyu hapo ukimwona kama kijana wa miaka 35 hivi amekula chumvi sana Salamu alaikum Bwana Faza.
Waalaikum salam bin Zuberi, kwema?
Unajua kujipenda ni wajibu. Mi nakukubali unajipenda.
Ndio,
Umeona bwana, uko nadhifu muda wote, unajitunza vizuri na michezo imekusaidia kuwa na mwili imara. Hongera sana bwana. Mambo vipi?
shukrani, nashukuru ndugu yangu.
Sawa, mimi leo sitakaa na wewe kwa muda mrefu hapa. Nimekuita maalumu kuja kutukumbusha namna ambavyo Taifa Stars ilipata tiketi yake ya kwanza ya kwenda AFCON Mwaka 80 wakati huo inaitwa CAN, Cup of Nations, ndio? Wewe ulikuwa kijana mdogo mlinda mlango unaibukia, lakini na baada ya kufuzu mambo yalikuwaje? Kwa sababu tumefuzu tena, kwa hivyo tunataka tuanze kuwaamsha wa Tanzania wajue safari ya Tanzania na historia ya nchi hii katika fainali za kombe la mataifa ya Afrika. Sawa Father?
Ndio, nilikuwa.
Kwanza niambie, nilipokuwa nasoma wasifu wako, japokuwa nilikuwa na rudia rudia maneno ambayo nilikosea, ila historia imekaa sawa kama historia nilivyoisoma.
Historia imekaa vizuri.
Hakuna sehemu ya kurekebisha labda?
Hapana.
Iko vizuri.
Iko vizuri.
Nipongeze basi Father, hata unakuwa mchoto wa kupongeza, sijaomba hela.
La, shukrani.
Alafu leo nimekusema kwa sister wako bwana.
Shukrani bin Zuberi.
Nimekuchongia kwa sister eh? Naam, kwanza kwako wewe binafsi, kocha gani ambaye alikuita Taifa Stars kwa mara ya kwanza?
Kocha alioniita mimi kwa mara ya kwanza timu ya taifa. Hebu ngeleta ile nini nyingine.
Tutaongea, usijali, najua kiu yako ipo, Ray Gama.
Ray Gama. Ray Gama.
Tupige story afu baadaye tutaongea, picha zipo. Umeona bwana. Na uzuri umeona Joel Bendera, tulia, tutaongea tu. Ray Gama ndo alikuita mara ya kwanza. Ilikuwa mwaka gani?
Mwaka 77.
Alikuona wapi?
Aliniona kwenye zile mechi ambazo sita bora mwaka 77 wakati Simba anamfunga Yanga magoli 6.
Ilikuwa mwaka 77.
Mwaka 77 Timu sita bora na Nyota Mtwara alikuwepo.
Ndio.
Kwa mara yangu ya kwanza na mimi nilicheza ligi ile. Kwa hiyo mechi ligi ile ile ndio ilionitoa mimi.
Ndio.
Mechi zangu ndizo za kwanza katika zile sita bora na aliniona hapo.
Sawa sawa. Na mechi yako ya kwanza kudakia Taifa Stars, yani baada ya kuitwa, walikuwepo pale kina Mambo Sasa wakati ule, alikuwepo Omar Mahadhi na nani mwingine na Ponda Mali.
Na Juma Pondamali.
Sasa baada ya kuingia pale siku ya kwanza kuaminiwa, ilikuwa ni mwaka gani mechi yako?
Ray Gama alivyonichagua akaniambia moja kwa moja kwamba nakuchagua uwe unaangalia sio kucheza. Kwa hiyo moja kwa moja aliniambia magokipa walikuwa hapa unini wewe, yani wako mbali. Wewe nimekuita hapa jifunze kwa
Na kupata uzoefu zaidi.
unajua walimu wa zamani walikuwa wanaangalia mbali, kwamba aliniambia kabisa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mwaka 77 akanichagua mimi, Juma Pondamali na Mambo Sasa. AFCON ya kwanza ya Mwalimu Ray Gama kupewa majukumu na Wizara ya Michezo ilikuwa ni Miss Cairo. Sasa kule tulienda magolikipa wawili, mimi na Juma Pondamali. Siku ile ya kunini, yani ya kutaka kuondoka, Mambo Sasa alipotea nini kambini pale kuonekana. Kwa hiyo timu iliondoka na magolikipa wawili ya kufuzwe.
Ilikuwa ni mechi ya kufuzu. Okay.
77 kwa mara ya kwanza, yani Mwalimu Raymond Gama anapewa majukumu ya kunini kampeni za kufuzu ni 77.
Okay. Sawa, baada ya wewe kuingia kwenye timu, unaweza ukatukumbusha safari ya Taifa Stars katika mechi za kufuzu fainali ambazo mlifuzu. Kwa mfano mechi na Mauritius tunashinda, kwanza tulifungwa 3-2 kule kwao kama unakumbuka.
Sasa hii
Ilikuwa 79 tarehe mwaka.
79. Hiyo nalozungumza mimi 77.
Sasa mimi na mpango nataka tuizungumzie hapa ni ile mliofuzu ya 79, fainali zake zimefanyika mwaka 80.
Ya 79. Aha, sasa ile mechi ya kwanza na Mauritius sikuwepo kwenye kikosi.
Na Mauritius. Ndio. Mechi ya marudiano na Mauritius ambao tulishinda goli 4-0.
Sikuwepo kwenye kikosi.
Sawa. Mechi na Zambia ya kwanza tukishinda 1-0 hapa, bao la Adolf, ulikuwepo?
Nilikuwepo kwenye kikosi.
Sawa, unaikumbuka hii mechi? Ulikuwa umekaa bench au jukwaani?
Nilikuwa katika benchi.
Katika benchi. Unajua ukiwa benchi unaona vizuri mchezo ulivyokuwa.
Kipa alikuwa Juma Pondamali.
Ndio. Mechi ilikuwaje hii?
Mechi ilikuwa ngumu sana, ya moto sana tena, yani ilikuwa na moto kwa sababu tunapozungumzia nini mpira, Zambia alikuwa kwa juu sana.
Ya moto. Ndio, ndio.
Zambia alikuwa juu, wako juu.
Baadhi ya wachezaji wa Zambia ambao unawakumbuka waliocheza mechi hiyo.
Ni marehemu Alex Chola na marehemu ni Godfrey Chitalo. Hawa ndio walikuwa nini sana. Yaani huyu mmoja namba 8 na mmoja namba 9. Hawa ndio walikuwa nini sana.
Sawa sawa. Adolf Richard anafunga goli, tunashinda goli 1-0. Linaweka hai matumaini, tunatanguliza mguu mmoja Nigeria. Unakumbuka ile goli alifunga Adolf siku ile?
Nakumbuka ilikuwa goli la kona.
Alafu kichwa cha kuparaza hivi.
Kapiga kichwa.
Kichwa kama alifunga Msuva mechi na Msuva alifunga mechi na hawa nani na Guinea. Si goli kama lile.
Sasa unajua tukipiga story kama hizi, wewe ni witness.
Sawa sawa.
Sawa eh? Sasa Mtanzania hakuona. Kwa hiyo tukifanya comparison mtu anapata picha.
Ndio. Ndio.
Sawa eh? Ehe. Sisi tunaongea, mwenzetu Doris Mariaga atampigia simu Adolf.
Sawa.
Sawa eh? Adolf naye atatuambia ni kweli goli alofunga ni kama alofunga Msuva mechi na Guinea.
Sawa. Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Tuendelee. Tusimulie ile goli na yeye alifunga kichwa, assist alipata wapi?
Ilikuwa ni kona.
Kona alipiga nani?
Kona. Ile kona ilipigwa na Kajole nadhani Machela. Kwa sababu mpiga kona mkubwa katika timu ile alikuwa ni Ngulungu.
Ngulungu. Alipiga Ngulungu.
Ni Ngulungu alopiga. Basi sawa, kumbukumbu.
Kama sikosei na mimi maana yake siku zimeenda. Ehe, niambie. Alivyopiga Adolf alikuwa kwenye engo ya kwanza ya goli.
Ndio. Akaupitia. Sawa kabisa.
Akafunga. Aha. Na ile goli lilipatikana mapema katikati ya mchezo kipindi cha kwanza.
Sawa kabisa.
Baada ya hapo mechi ilikuwa ya moto kama wanavyosema Alex Chola ambaye
Ilikuwa ngumu. Na